Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ameshindwa kujitetea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akiomba pumzike kutokana na matatizo ya kiafya ikiwemo kusumbuliwa na ugonjwa wa dengue, malaria na shinikizo la damu. Mbowe na viongozi wenzake 8 wa Chadema wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia na kuhamasisha hisia za chuki. Wiki iliyopita Mbowe aliripotiwa kuugua na kulazwa katika hospitali ya Aga Khan na leo Novemba 26, 2019 amefika mahakamani hapo, lakini kupitia wakili wake Peter Kibatala ameeleza kuwa hali ya kiafya bado si nzuri na anahitaji kupumzika. Hakimu Simba amesema kuwa afya ya mshtakiwa ni jambo la msingi, hivyo ameahirisha kesi hiyo kwa siku 2 ambapo itaendelea Novemba 28, 29 na Disemba 2, 3 na 4 mwaka huu kwa ajili ya kusikilizwa. Endelea kukaa karibu na Uhondo TV ndani ya masaa 24 ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari kubwa inayotufikia. Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba.